Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu yangu mwanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena leo katika kipindi kingine katika mfululizo wa vipindi vinavyozungumzia arkanul iman, nguzo za imani. Na tuko katika kipengele cha kwanza kabisa cha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele tulichosimamia ilikuwa ni thamaratul imani billah, matunda ya kumwamini Allah. Imani ya kumwamini Allah inapokamilika inakuwa na matunda yake. Hayo matunda ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tunayazungumzia hapa leo. Tukianza kipengele cha kwanza kabisa, moja katika matunda yanayopatikana baada ya imani ya Muislamu kukamilika, maana yake ni kwamba imani hii ya Muislamu itazaa mahaba na itazaa taadhim, kumuadhimisha, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yoyote yule ambaye atamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu ulioelezwa, Muislamu huyu yatazalika katika nafsi yake mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia itazalika ile hali ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu viwili hivi vikizalika, kinazalika kitu cha tatu ambacho Muislamu huyu atatekeleza amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala na ataepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu akishafanikiwa kufanya mambo mawili haya ya kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo ya Allah, hapa kinachopatikana sasa, Muislamu huyu atapata furaha katika nafsi yake, katika maisha yake ya dunia na ya akhera. Hili ni faida ya kwanza. Na hili jambo tunafahamu sote kwamba watu wanahangaika sana kutafuta furaha. Watu wanafanya wanaoyafanya, wengine wanatafuta pesa kwa nguvu zote, wakijua kwamba pesa ndio kwenye furaha. Wengine wanatafuta sijui mume mzuri, mke mzuri, wengine wanatafuta vitu, nyumba nzuri, ili mradi kila mmoja vitu vyote watu wanavyovitafuta, watu wanatafuta furaha. Lakini furaha ya kweli mwanadamu ataipata kwenye kufuata maagizo ya Mola wake na kuacha makatazo ya Mola wake. Ukifanya hayo utapata furaha ya kweli ndani ya dunia hii, lakini pia akhera. Lakini katika matunda, tunda la pili la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala inazalika katika nafsi yake kujiamini na utukufu, anajihisi yeye mtukufu, hawi mdhalili. Kwa sababu gani? Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu ule ambao umeelezwa, maana yake yeye katika maisha yake, katika akili yake na moyo wake, anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mmiliki hakika, ndiye mmiliki halisi wa vyote vilivyopo katika huu ulimwengu, katika mbingu na ardhi. Ukishalijua hili utamwogopa nani tena zaidi ya yeye? Kwa hiyo wanadamu hawa si kuna nani kuna nani, wala wewe hawakubabaishi. Unapata kujiamini, unapata utukufu kwa sababu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Muislamu ukiwa humwamini Mola wako kwa utaratibu uliotajwa, utakuwa na hofu tu, utamwogopa kila mtu. Ndio yale maneno wanayosema kwamba anayemuogopa Allah ataogopewa na kila kitu, lakini asiyemuogopa Allah ataogopa kila kitu. Sasa Muislamu ukitaka wewe ujiamini, upate izza katika nafsi yako, wewe uwe na uhakika na maisha yako, unajiamini popote ulipo, unajiamini na unajihisi wewe ni mtukufu, muamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu ambao umeelezwa. Imani hii kwa sababu inazaa elimu ya kwamba katika huu ulimwengu hakuna ambaye yuko zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama Allah amekuridhia, nani mwingine atakubabaisha? Lakini pia kwa kumwamini Allah, mwanadamu anajua kwa kupitia imani hii tuliyoelezea, anajua kwamba katika hii dunia hakuna anayenufaisha, Hakuna mwenye uwezo wa kumnufaisha mwingine, wala hakuna mwenye uwezo wa kumdhuru mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unamwogopa nani? Utajipendekeza kwa nani? Sana sana utawaheshimu tu watu kwa nafasi zao, utawaheshimu watu kwa sababu ya umri wao, utawaheshimu watu kulingana tu basi ile heshima za kidunia ambazo tumefundishwa na Uislamu, tuheshimiane. Lakini sio kwa maana kwamba utajiweka kwa mtu kwa kuona kwamba huyu atanufaisha. Wewe una uhakika anayekunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na elimu hii Muislamu ukiwa nayo basi inakutosheleza, huangalii zaidi ya kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika moyo wake, moyo wa Muislamu huyu, hofu ya kukiogopa chochote inatoka, inabaki hofu ya Allah na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Katika matunda ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, namba 3, imani hii ya kumwamini Allah inazaa unyenyekevu katika nafsi ya Muislamu. Kwa sababu, kwa nini uzalike unyenyekevu? Unajua watu wengi wasiokuwa na unyenyekevu ni wale ambao wanajiona kwamba wao wanaweza kila kitu, anajiona yeye kwa ni yeye. Lakini ukijua kwamba chochote ulicho nacho kinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ana uwezo wa kukunyang'anya wakati wowote, wewe utapata unyenyekevu, utawaheshimu watu, utawahurumia watu, hutokuwa mutakabbir, hutokuwa mtu mwenye kiburi baina ya watu, bali utawanyenyekea wale wote ambao wanastahiki kunyenyekewa. Wala sheitani hatokusumbua, hatokughuri, hatokupoteza kwa sababu tu ya neema uliokuwa nayo, ukawa labda sasa unaanza kutakabari mbele ya wenzako, unakuwa mjeuri. Hapana. Kwa Muislamu aliyekuwa na imani hii ambayo tumeizungumza, hawezi kubabaishwa na sheitani akapata kiburi kwa sababu ya neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, abadan. Lakini katika matunda vile vile ya iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala anajua ilmu ya yakini kabisa kwamba hakuna nafasi ya mtu kufaulu wala kuokoka ila kwa amali njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Yani katika vitu ambavyo Muislamu anavijua, anavipata kupitia imani hii, anajua kabisa kwamba hakuna kufaulu wala hakuna kuokoka ila kwa kufanya matendo mema ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wengine wasiokuwa Waislamu wenye imani hii wanakuwa na itikadi mbovu na nini, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mengine. Lakini Muislamu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, imani ambayo hii tumeieleza, basi hakuna ambacho yeye atakiamini zaidi ya kufanya amali njema, akijua ndiyo wasila, ndiyo njia pekee ya kumwokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano katika matunda ya imani ni kwamba Muislamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani hii itakuza, italea ndani ya nafsi ya mwanadamu ile nguvu yani yurabbi fil insani quwwatan adhima min alazmi wal iqdami was sabri, yani ule uwezo wa mwanadamu wa kuvumilia, wa kusubiri na kujitoa muhanga. Imani hii inailea hiyo nguvu ndani ya mwanadamu, lakini pia inampa uthubutu wa kuweza kustahimili na kuthibiti katika mambo hata kama yakiwa ni magumu, lakini akiwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye anachokiangalia tu, jambo hili ninalolifanya kuna radhi za Allah. Ikiwa kuna radhi za Allah, hata kama jambo hilo ni gumu, basi atasimama, atavumilia, atasubiri. Kwa sababu gani? Ile imani ile inamsaidia kumpa nguvu ya kuweza kuvumilia na kusimama kwa umadhubuti katika kuyasimamia mambo.
Haya kwa uchache, ndugu yangu mwanafunzi, ndiyo matunda ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho ni kipengele cha kwanza katika vipengele sita vya imani ya Muislamu. Kipengele cha pili katika imani ya Muislamu ni kuamini malaika wa Mungu, al-imanu bil malaika, kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allaha khalaqahum li ta'atihi, kuamini kwamba Allah amewaumba malaika hawa ili wamuabudu. Wa wasafahum bi annahum ibadun mukramun, pia Allah amewasifia kwamba hawa malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Mwenyezi Mungu katika maneno, kwa maana kwamba kila analotoa Mwenyezi Mungu wanamtii bila kipingamizi. Wahum biamrihi yaamalun, wanatekeleza majukumu wanaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum wala yashfauna illa liman irtada. Allah anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao, na hawa malaika hawamuombei yoyote isipokuwa yule ambaye ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum min khashiyatihi mushfiqun, na wao wanamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia la yastakbiruna an ibadatihi wala yastashirun, wala pia hawatakabari katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wanachoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wanakitekeleza, hawajioni kwamba wao ni wakubwa wakaacha kutekeleza vile ambavyo wamelazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihuna al-laila wan-nahar wala yaftarun, wanamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni wala hawaachi. Hawa ndio malaika, na Muislamu anatakiwa kuamini malaika hivi, sio uamini malaika kama wanavyoona watu wengine kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, malaika sijui ni kina nani. Hapana, malaika katika Uislamu ni hao ulio, ni viumbe wa Allah, hawamiliki chochote katika ufalme wa Allah isipokuwa vile vipengele walivyopewa kuvifanyia kazi basi. Kama mtu kapewa jukumu na Mwenyezi Mungu la kwamba yeye atasimamia swala la mvua kuja kwa wanadamu, basi anatekeleza jukumu lake, sio kwamba anamiliki yeye ndiye mwenye mvua kwamba sasa tumuombe. Hapana, yeye anatekeleza kwa amri ya Allah. Kwa hiyo hakuna sababu ya Muislamu kuanza kuabudu malaika. Muislamu hawezi kuabudu malaika kwa sababu anajua malaika ni waja kama tulivyo sisi kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, na malaika nao pia ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tuna tofauti ya maumbile, tuna tofauti ya majukumu basi, lakini sote tunakusanywa kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na sote tuna wajibu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atamwabudu Mwenyezi Mungu kwa vile alivyoelekezwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya mmoja kumwabudu mwingine, sote tunamwabudu Mola mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika imani ya Uislamu, hawa malaika Mwenyezi Mungu amewaficha, hawaonekani na watu, sisi hatuwaoni, lakini huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkunjulia mmoja wao hasa katika mitume akawaona malaika, kama ambavyo ilitokea baadhi ya mitume au takriban mitume wote walikuwa wanaonyeshwa malaika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine kuongea nao kabisa. Na malaika katika imani ya Kiislamu wana vitu walivyokalifishwa na Mwenyezi Mungu kuvitekeleza, kama vile malaika Jibril, yeye jukumu alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kupeleka wahi, kupeleka ujumbe wa Allah kwa mitume wake. Yani anatoa ujumbe kutoka kwa Allah kuupeleka kwa mitume, afu mitume wanapelekea wale wafuasi wao. Lakini pia katika malaika kuna ambao wamepewa jukumu la kutoa roho za wanadamu pale umri wa mwanadamu unapokwisha. Na huyu bwana huyu anaitwa Malakul Maut. Alikupokelewa jina la moja kwa moja kama vile watu wengine wanavyosema kwamba anaitwa Azraili. Hapana, huyu anaitwa Malakul Maut kama ilivyotajwa. Hatutungi majina kwa malaika vile vile, kwa sababu malaika tunawatambua kupitia wahi. Kwa hiyo hakuna kutengeneza jina. Wa minhumul malaika almuwakkaluna bil ajinna fil arham, kuna malaika ambao wamepewa majukumu ya kusimamia watoto ambao wako ndani ya matumbo ya kina mama. Lakini pia kuna malaika ambao wamepewa kazi ya kuwahifadhi wanadamu, kuwalinda.
Lakini pia kuna malaika waliopewa kazi ya kuandika matendo ya wanadamu. Fakullu shakhsin malakan, falikulli shakhsin malak, kila mwanadamu ana malaika wawili ambao mmoja anaandika mambo yake mazuri, mwingine anaandika mambo yake mabaya. Hii ndiyo imani ya malaika. Muislamu anaposema anaamini malaika, anatakiwa ajue kwamba anawaamini malaika katika hali hii. Usije ukawaamini malaika tofauti na Uislamu ulivyoelekeza, ukaanza kuhisi malaika ni viumbe ambao wanatakiwa sisi tuwaabudu, ukaanza kutengeneza stori za malaika za uongo, ukawa malaika tunawaamini kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawaumba kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali, kwa ajili ya kumwabudu yeye kwa kutekeleza hayo majukumu, na hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu chochote kile ambacho anawaamrisha, na wanafanya chochote kile ambacho wanaamrishwa na malaika. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, malaika wamepewa kazi tofauti tofauti na kila mmoja anatekeleza zile kazi zake. Kuna wale ambao tunawajua kwa maana tunajua kazi zao na wametajwa, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, na kuna wengine hatuwajui malaika, hakuna mtu anaweza kujua idadi yao isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila malaika ana jukumu ambalo amepewa na Allah, unalijua ama hulijui. Sasa tuangalie matunda yanayopatikana katika kuamini malaika. Tunda la kwanza la kuamini malaika, kwanza kabisa ni kuitakasa itikadi ya Muislamu, kuiepusha na vikorokoro vya ushirikina na uchafu wa kishirikina, kwa sababu Muislamu anapoamini kuwepo malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakalifisha kufanya mambo mbalimbali makubwa, Muislamu huyu atatoka katika kuitakidi kwamba kuna viumbe ambavyo havina uhalisia, kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba malaika ni viumbe ambavyo havina uhalisia. Muislamu anapoamini malaika katika staili hii au katika utaratibu huu tuliotaja, kwa maana yeye atakuwa anaepukana na itikadi hii ya kwamba kuna viumbe ambavyo havina uhalisia. Kwa hiyo imani yake itakuwa imekaa sawasawa, imeondoa ushirikina. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba kuna viumbe ambavyo vinachangia katika kupeleka maisha ya wanadamu. Yaani katika kuendesha maisha ya wanadamu, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kuna viumbe vingine, sio Allah peke yake, kuna viumbe vina uwezo wa kuchangia katika kuendesha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo utakuta mtu anakaa kuanza kuviabudu hivyo viumbe mwenyewe anavyohisi. Kwa hiyo Muislamu anapoamini malaika kwa staili hii au kwa utaratibu huu tulioutaja, maana yake hawezi kuwa na itikadi mbovu za kwamba kuna viumbe wana uwezo wa kuendesha maisha yake, kwa hiyo aanze kuviomba hivyo. Hapana, bali malaika wenyewe nao wana kazi walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatakiwa wazifanye. Katika hizo kazi, kama kuna ambazo zinamhusu mwanadamu, hakuna haja wewe kumuomba malaika, ashapewa jukumu na Mola wake, kashapewa jukumu akuhudumie wewe. Kama malaika amepewa kazi ya kukuhifadhi, atakuhifadhi wewe, anataka hataki atakuhifadhi, ndio jukumu alilopewa. Wewe unamuomba wa nini? Kwa hiyo ukiamini hivi, basi wewe hutokuwa na shida ya kuweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kwa imani yako, kwa kuamini malaika kwa utaratibu huu, haitokuwa na vikorokoro vya ushirikina vya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na waja wake. Lakini pia katika matunda ni kwamba ayalama almuslimu anna almalaika la yanfauna wala yadhurun. Muislamu anajua kupitia imani yake ya kuamini malaika kwamba malaika hawanufaishi wala hawadhuru. Hakuna malaika anaweza kukunufaisha wewe kitu wala kukudhuru wewe kitu, isipokuwa kama kuna chochote atakachokifanya malaika kikakunufaisha ni katika majukumu yake aliyopewa na Allah kufanyia wewe, lakini sio kwa maana kwamba yeye tu kwa uwezo wake anaweza kukunufaisha. Kwa hiyo ukae umuombe, Watu walikuta wanaandika matalasimu ya Jibrail, ya sijui nani, ya Mikail, watu wanaandika wanachomeka kwenye milango. Ni ushirikina tu. Mikail ana kazi zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, Jibril ana kazi zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, Malakul Maut ana kazi zake alizopewa, sijui Ridhwani, wote kila mmoja ana kazi zake alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama katika kazi za malaika kuna kazi ya kukuhifadhi wewe, atakuhifadhi wewe tu, hakuna haja ya kumuomba. Wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi. Sasa yeye Allah ndiyo atakayetuma malaika wake kuja kukuhifadhi, na wala si wewe kuomba malaika. Wa innama hum ibadun mukramun. Itikadi ya Muislamu inaishia tu kwamba malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika kile alichowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya vile walivyoamrishwa. Fala ya'buduhum, kwa hivyo basi Muislamu huyo hawezi kuabudu malaika. Muislamu anayewaamini malaika kwa njia hii hawezi kuabudu malaika. Wala yatawajjahu ilaihim, wala hawezi kuwaelekea kwa kuwaomba msaada. Wala yataallaq bihim, wala hatojiegemeza na malaika kila wakati kwamba ya Jibril, ya Mikail. Hapana, Muislamu yeye na Allah tu. Vilivyobaki vyote hivi ni viumbe kama wewe, vimepewa majukumu yao, vinatekeleza, na wewe tekeleza ya kwako, na wala usiingie katika ibada za kuabudu vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, kwani wewe Muislamu hutakiwi kumwabudu yoyote zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, ndugu yangu mwanafunzi, unatakiwa uitengeneze imani yako. Tengeneze imani yako hasa katika kipengele hiki cha pili, kuamini malaika, kwa sababu hapa watu wengi sana wanavurugwa. Kuna watu hapa majumbani huko wamechomeka vikaratasi hivi. Nikisema vikaratasi, kuna vikaratasi kweli kwenye majumba. Yaani ni mara chache sana kwenda katika nyumba za Waislamu usikose vitalasimu vimekaa juu, na huko juu huko ndio utakuta hao waganga wanavyowadanganya watu wanaojiita waganga, kumbe ni wachawi washirikina hao. Wameandika matalasimu, wameandikwa si majina ya Jibril, yameandikwa si jina la Mikail, si imeandikwa jina la Malakul Maut wanamuita Israil, wamemwandika, wameandikwa mpaka majina ya Ahlal Badri, sijui yameandikwa majina ya maswahaba yale yanatumikwa yanachomekwa mlangoni, sijui hapaingii mwizi, sijui hapaingii nini, kuwafanya watu wataalaki na viumbe. Yaani hawa watu wanawafanya watu wawategemee viumbe wa Mwenyezi Mungu badala ya watu kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatengenezwa na wachawi hawa ili wawategemee viumbe wa Allah. Ndugu zangu, tunatakiwa tujiepushe na tunatakiwa tuwafundishe watu imani ikoje, tuwafundishe watu tauhidi ikoje, tunatakiwa tuwafundishe watu namna gani tunatakiwa kuamini malaika, namna gani tunatakiwa kuamini mitume, namna gani tunatakiwa kuamini vitabu vya Allah, namna gani hizi nguzo sita za imani zitastakiri katika mioyo yetu, istiqrar iliyokamilika ambayo itatusaidia sisi itutoe katika vurugu vurugu hizi za kiushirikina. Ndugu yangu mwanafunzi, hapa ndio mwisho wa kipengele hiki cha kuamini malaika. Sasa kinachofuata ni kipengele cha tatu cha kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Katika zile nguzo sita za imani, baada ya kumwamini Allah, kuamini malaika wake, inafuata kuamini vitabu vyake. Muislam unatakiwa kuamini vitabu vya Allah. Vitabu vya Allah tunaviamini vipi? Sisi tunajua tunayo Qur'ani. Qur'ani tunaiamini, hatuna shida nayo, ndio kitabu chetu kilichotufikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye alikipokea kutoka kwa Mola wake kupitia masahaba wake katufikia sisi, tunaiamini Qur'ani. Lakini kwa mfano kuna Taurati, kuna Injili, sijui kuna Zaburi, sijui kuna nini. Hivi tunaviaminije? Kwanza tunajua kwamba vitabu vimevurugwa, vimechafuliwa.
Sasa tuna imani yetu sisi tunatakiwa iamini vipi? Haya ndiyo mambo ambayo yataelezwa katika kipengele hiki cha tatu. Al-imanu bil kutub, kuamini vitabu vya Allah. Al-imanu bi anna Allaha anzala kutuban ala anbiyaihi wa rusulihi. La kwanza kabisa ni kuamini, Muislamu ni kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu kwa mitume wake. Allah ameteremsha vitabu kwa mitume wake, anbiyaihi wa rusuli. Allah ametuma vitabu kwa mitume wake. Hiki kipengele cha kwanza. Yaani Muislamu ukikaa ujue kwamba Allah ameteremsha vitabu kwa mitume wake. Sasa unavijua, huvijui, lakini kipengele cha kwanza ujue kwamba Allah kila alipopeleka mtume kapeleka na kitabu, kapeleka na muongozo. Mtume kazi yake kufafanua yale yaliyokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana vitabu vikatofautiana, lakini cha msingi ni kwamba ni maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kwamba inna Allaha anzala kutuban ala anbiyaihi wa rusulihi, kwamba Allah ameteremsha vitabu kwa mitume wake. Hicho ni kipengele cha kwanza, lakini kutokana na muda hatutaendelea na kipengele hiki cha kuamini vitabu, tutakistopisha hapa insha Allah. Tutakuja kukianza katika kipindi kijacho. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na nyinyi, na tukutane tena katika kipindi kijacho. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.